Nadhani umesema kwa ufasaha sana kwamba moja ya jambo muhimu sana kwa kiongozi ni kuwasikiliza wale anaowaongoza, kwamba kiongozi hana monopoly of truth. Mara nyingi unapokuwa kiongozi, you claim to have the monopoly of truth, wisdom and right, and this is wrong. Kutengeneza a permanent communication kati ya unaowaongoza na wewe mwenyewe. Ningependa kusikia kauli yako kuhusu umuhimu wa wakati wote kuwa na unyenyekevu wa kuwasikiliza wale unaowaongoza, lakini unapokosea kiongozi, lazima uwe tayari vile vile kusema nadhani hapa nimekosea. Umetoa.